Tumeamua kutoa msaada huu kwa taasisi mbalimbali za serikali kwenye sehemu zote ambazo bomba letu linapita kuanzia Kigamboni mpaka Tunduma ambapo ni mpakani. Tunatoa vifaa kama mnavyoviona, kuna ndoo za kunawia, kuna barakoa, kuna vipima joto vya mbali wanaita kwa Kiingereza infrared thermometer, kuna gloves pamoja na sabuni za kunawia. Hii ni katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na corona. Kwa hiyo leo tuko hapa wilaya ya Morogoro kumkabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya vifaa hivi. Kwa kuwa TAZAMA iko Tanzania na Zambia, zoezi kama hili Zambia limeshafanyika na sasa hivi ndo tunalifanya hili hapa Morogoro. Vifaa ambavyo tunavitoa hapa jumla yake ni kama 4,800,000, na vifaa vyote ambavyo tutavigawa kutoka Dar es Salaam mpaka mpakani Tunduma jumla yake ni milioni 35. Kwa hiyo nachukua nafasi hii Mheshimiwa mkuu wa wilaya kukabidhi vifaa hivi.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyewalinda na kutulinda pia na kutupa afya njema mpaka tukafika siku ya leo. Kwa kweli niseme janga hili la korona ni janga ambalo hakuna mtu aliyekuwa analitegemea wala mtu ambaye alikuwa anajua kwamba kuna kitu kama hiki kitakuwepo. Lakini ni janga ambalo ni ugonjwa ambao hauna dawa, hauna kinga. Kwa hiyo ni kitendawili ambacho kimetutatanisha wengi sana. Lakini nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na kumpongeza kwa dhati kwa namna ambavyo alichukua msimamo wa kuona kwamba kuna hili janga maradhi, lakini kuna maisha. Kuna maisha, ili yaweze kuendelea ni lazima sisi wenyewe tuweze kuchukua tahadhari. Na uongozi wa Wizara ya Afya kwa kweli tuwapongeze sana Mheshimiwa Waziri Ummy pamoja na Katibu Mkuu, namna ambavyo walisimamia katika swala la kutoa elimu namna ambavyo tunaweza tukajikinga na janga hili. Lakini kwa nini nilianza kumpongeza Mheshimiwa Rais? Rais angeweza kuchukua kucopy and paste kutoka mataifa mengine kwamba jamani, ugonjwa huu kwa kuwa ni mbaya basi kila mtu akae ndani. Lakini tukikaa ndani, riziki ya Mtanzania inategemea mguu wake na mkono wake. Kuna mtu anatoka anakwenda labda sokoni, anabeba gunia, anapata chochote, anakwenda kuhudumia familia yake. Sasa atakapokuwa amekaa ndani, kama hakuuawa na korona, njaa ingemuua, na mwenye njaa hatawaliki, kunatokea fujo. Lakini tangu janga hili limetokea na Mheshimiwa Rais alivyolisimamia na wananchi kupewa elimu, tumeendelea kujikinga. Lakini vile vile nishukuru taasisi kama TAZAMA ambao wanaona kwamba kwa kuwa hiki ni kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amejiandaa, useme kwamba ni kitu ambacho tungekiwekea bajeti kwamba kuna ugonjwa wa korona jamani utakuja, tuweke bajeti ya kununua vifaa na kadhalika na kadhalika. Hiki kitu kama hicho kilikuwa hakipo, ni kitu ambacho kimetokea ghafla. Lakini na nyinyi kwa kuona kwamba hapana, ili sisi TAZAMA tuweze kufanya shughuli zetu kikamilifu, ni lazima tuwakinge jamii ambayo inazunguka mradi wetu, jamii ambayo inalinda miundombinu yetu, wawe salama ili tuendelee na sisi kufanya shughuli zetu kama kawaida. Nawashukuruni sana na nawapongezeni sana. Mmesema ni msaada kidogo wa 4,800,000, lakini kwetu sisi ni msaada mkubwa mno. Ni msaada mkubwa mno. Kuna wakati hata tulipata viongozi kuja kututembelea, tulihangaika sana kutafuta hizi thermometer hizi za kupima kwa distance. Tulihangaika kweli mpaka tukaenda kwenye kiwanda kimoja kwa zima moja, zikawa zimepotea na madukani. Lakini sasa kupewa 5 kwa mara moja, naamini kabisa kwamba tutakuwa tunajipanga vizuri sasa katika vituo vyetu, hata kwenye Vituo vyetu vya mabasi na daladala, kuona kwamba raia wote wanaoingia na kutoka wako salama. Na zaidi pia vifaa hivi, mimi naamini waliotengeneza vifaa hivi ni wajasiriamali wadogo, ni wale tunaowaita AKA wamachinga, na wenyewe wamepata riziki kwa kununua vifaa hivi, wameweza kutengeneza, lakini wametengeneza kwa ubunifu mkubwa kiasi kwamba ile tulikuwa tunaogopa labda mtu akishika mwingine akija kushika anaweza tukaambukizana. Hii ni kubonyeza tu kidogo, unapata sabuni kidogo na inatoka kwa kipimo ambacho mtu angeibonyeza kwa mkono angeweza kutoa nyingi zaidi. Kwa hiyo na kwa ubunifu huu pia tunashukuru sana kwa vifaa vyote mlivyotupatia. Hakika sio msaada mdogo, ni mkubwa sana kwetu. Asanteni sana. Mkurugenzi, kupitia mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro, nimekukabidhi vifaa hivi, naamini kabisa vitakuwa chini ya DMO. Naombeni vitunzwe pale popote ambapo mtaviweka, vitunzwe, lakini hasa vile ambavyo vinatumika vya kitaalam na vya bei zaidi. Isitokee kesho na kesho kutwa tena tunaambiwa zile thermometer zimetoweka. Zimetoweka, zilikuwa na miguu zikatembea, zilikuwa na mabawa zikaruka. Kitu kama hicho kwa kweli hatutakubaliana nacho. Na wenzetu hawa watazama, wakiona kwamba hivi vyombo vyao vinatumika vizuri, tunavitunza, naamini kabisa hata changamoto nyingine ambazo tutakumbana nazo kwenye maswali mbalimbali ya maendeleo na ya afya, na wenyewe wataona kwamba wale watu wako makini, wanathamini hata kile tulichowapelekea. Kwa hiyo watakuwa na moyo zaidi kuendelea kutusaidia. Baada ya kusema hayo, mstahiki meya, basi upokee msaada huu na tuendelee kuwashukuru wenzetu.
Nianze kwa kuwashukuru sana kwa msaada mkubwa mlioleta ndani ya manispaa ya Morogoro. Msaada huu kiukweli, pamoja na kwamba mkuu wa wilaya ameupokea, watumiaji wakuu ni mimi na wananchi wangu. Kwa niaba ya wananchi tunasema asante sana kwa kweli kwa msaada mkubwa mliotupa. Kwetu sisi sio mdogo, ni mkubwa. Na niombe mkurugenzi pamoja na mtumiaji, hivi vifaa ni vya kisasa sana ukilinganisha na ambavyo tumekuwa tukipata siku zingine. Kwa hiyo mtoe elimu mahala popote mtakapoweka, ili visije vikatumika vibaya alafu vikaharibika. Umeona utumiaji ni rahisi sana, lakini lazima watu tuwaelekeze. Watu wana elimu tofauti tofauti, lakini ukienda ukadambu tu pale, maana yake unaweza kukuta kesho na kesho kutwa hakipo, hakifanyi kazi. Kwa hiyo tuvitumie vizuri, na ninaamini watu ni waelewa, wakielekezwa watatumia vizuri. Baada ya kusema hayo, niendelee kushukuru sana mkuu wa wilaya. Mimi najua ni juhudi zako mpaka umewafikia hao, na niombe na taasisi zingine ambazo hazijaona zione mifano mizuri kama hii. Asanteni sana.